Angamiza majina basi. Ndio maana mimi naambiaga, si umeataka mwenyewe. Wewe kama Mariam unacheza na giza. Hilo giza unamtupia tupia huyu. Kumbuka lile giza lina jina. Yule asionekana unayemtupia na jina, na wewe una jina. Na kila kinachofanywa kwa huyu kina majina, na wachakaza wote. Ha, baba anataja majina, huna adabu. Acha kazi basi ya kufanya kazi na giza, sababu ukicheza na giza naanza na jina lako. Leo mnaelewa. Wanatutaja majina. Unataka mataji majina ya mjomba wako namjua mimi. Nalo lipiga. Sababu jina hili ni la kupigia majina. Jina hili limetoka juu. Majina yote ya Lucifer na malaika zake yako chini kwenye kiti chake cha enzi aliko. Na majina yote ya wenye mili yako juu ya uso wa nchi. Ndio maana ni jina kubwa linaloangamiza majina yote ya chini ya nchi na juu ya uso wa nchi. Ukitaka mimi sikutaja, acha kufinya wenzio. Na acha kunifinya finya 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 na kanisa. Ukiingia tu humo, umenituma kwenye jina lako. Ule wimbo wa jina tunaimbaga vipi? Jina la tumepewa kitu cha pili. Ile hapo mwanzo Mungu alipoumba ulimwengu ikawa giza, maji na Roho Mungu ametulia juu ya uso wa maji. Yule Roho ndio nguvu. Unaposikia nguvu za Mungu ndio yule Roho. Huyu ndio Roho aliyotumwa kwa wanao watakaomwamini Yesu Kristo. Akasema nitamweka ndani yenu. Atakuwa ndani yenu, sio nje yenu. Ana kazi nyingi, lakini mojawapo ni zile nguvu. Ni zile nguvu. Nguvu zilizotoka juu ambazo ni Roho wa Mungu aliyokuwa ametulia juu ya uso wa maji. Anangoja tu neno. Anangoja neno. Roho wa Mungu ni sasa switch. Alitulia ametanda juu ya uso wa nchi. Anangoja neno switch. Mimi ni kiasi cha kusema nawasha. Ni switch tu. Huyu baba sijui anafanya nini? Anafanya nini? Sijui nini. Nini? Mimi switch tu. Unaisingizia switch. Waulize TANESCO. Ndio wanajua siri ya mambo. Kinachowasha hicho taa sio mimi. Kuna nguvu. TANESCO anaijua, mimi switch tu. Kitaka isiwake na zima. Basi bwana. Unaona uniona hapa mimi switch tu. Alafu ubovu hii switch inawashia kwa jina lililotoka juu. Nguvu imetoka juu.
Imewekwa ndani yangu, afu akaambia switch utaamua ikae tu au ifanye kazi, na ifanye kazi gani? Ndio maana nikifanya kitu kitukana, umeitukana nguvu na unaikufuru. Nikilipua jambo ukatukana, umeitukana nguvu. Basi nimepewa nguvu. Hii ndio nguvu aliyojivunia Bwana Yesu toka mwanzo, ndio iliyofanya kila kitu. Afu walipomuua, ile nguvu ilikuwa naye pamoja naye, anavumilia maumivu yote, anashangilia, anasema msalabani, sababu ya ile nguvu. Wakamzika, akaenda nayo kuzimu, kahubiri kule kuzimu, ile nguvu ipo ndio inamwezesha yote. Siku ya tatu ikasema sana, muda kutoka umefika. Kaagiza tu malaika, toa hilo jiwe. Malaika akatoa jiwe, ile nguvu ikamtoa. Ndio maana tunasemaga nguvu iliyomfufua Yesu Kristo kutoka kwa wafu. Hii ni nguvu ipitayo nguvu zote mbinguni huko, chini ya nchi Lucifer liko na malaika zake, na juu ya uso wa nchi wenye mwili na madhabahu zao walipo. Hii ni nguvu inayoangamiza nguvu. Tumepewa jina linaloangamiza majina na nguvu inayoangamiza nguvu, lakini ni maamuzi ya switch. Nataka kitokee nini? Ajabu, nguvu iko ndani yako, ina tabia moja. Nasema hivi, pale nilipo, yule mtu ambaye niko ndani yake asipoamini, asiponiamini, asiposhirikiana na mimi, ni sawasawa unawasha taa wakati umeme wa TANESCO umezima, kule wamekata. Ndio vilokole vingi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Roho Mtakatifu fire, wakati TANESCO wamezima umeme. Hiyo nguvu mbona umeizima humo ndani? Ndio maana mambo ya mojawapo ya kuamini ni kuyapokea mambo yaliyotoka juu, ni pamoja na nguvu iliyokuwa imetanda juu. Lazima useme binafsi sasa na leo, mimi ndiyo nyumba yako, mimi ndio mtu wako, mimi ndio makao yako, mimi ndio maisha yako. Unakaa ndani yangu, unaishi ndani yangu, unanitumia mimi na kupitia mimi. Lazima wewe ujenge mahusiano na kuikubali ile nguvu na utume wake, wewe binafsi, sio kundi la walokole. Ndio maana kutoa kwenye kutegemea matendo ya mwili, kuna kitu inabidi uvielewe wewe, uvitegemee, sio matendo yako ya mwili. Nguvu kutoka juu. Ndio maana namkiri Yesu, lakini mweupe. Nitakuuliza na mashaka ufahamu wako au na maisha yako na nguvu iliyotoka juu, au umeikubali au hujakubali, au unaamini kwa ndani yako au huamini. Kuna matatizo kwenye maeneo haya, hebu yakague maeneo haya. Taka mtu atakayeiamini. Mwandishi mmoja akasema Yesu ni wako, ametumwa, hata usipoamini ni wa kuaminiwa. Kuna watu wanaamini, wewe hata usipoamini, pole sana. Dunia hii huamini na kuna watu wanaamini. Yeye ni wa kuaminiwa tu. Ukisema hayupo, yupo tu. Ndio nguvu. Umebaki tu namjua niliyomwamini Bwana Yesu, namjua niliyomwamini. Huyu niliyomwamini sababu kaja ni upatanisho kati ya wewe na mambo yasiyoonekana ya huko juu, ili yawe maisha yako. Sasa mbona umeletewa mambo ya juu kama unamwamini Yesu? Mbona hayako ndani yako? Si mwongo wewe.
Huyu ni mpatanishi tu. Huyu ni mlipa deni la dhambi. Dhambi ndio ilikutenga na aliye juu. Huyu anakuja kuondoa ile kilichokutenga na kuwapatanisha ili yaliyotoka juu yawe maisha yako sasa. Mbona unaishi kama vile vilivyotoka juu huvijui hata kuvijua? Halafu naendelea kujidanganya kwamba ni matendo yako. Kichaa wewe. Tunasemaga hivi, ametuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Ndio tunavyoombaga hivi, sababu imeandikwa mahali fulani kwa Wakolosai. Basi walokole umekuwa wimbo ambao sio halisi kwake. Walokole wanaipaga nyimbo ambazo si halisi kwao hata kidogo, isipokuwa tu zimeandikwa na wamesomewa au wamemsikiza mwinjilisti au mwalimu, lakini si halisi kwao. Wakati wa msiba baba mdogo yule mdogo wangu, kuna kipindi nilikaa kwenye majani pale, nitalishuhudia kila siku na wazee fulani pale. Katika kuzungumza, wazee wakaingia mambo ya uchawi. Mzee mmoja akasema, unajua zamani sisi uchawi upo, uchawi sio wa leo, uchawi wa miaka mingi. Na alipomaliza kazi, alipotoka duniani, alimketisha kwenye kiti cha enzi kilicho mkono wa kuume wa Mungu Baba, kilicho juu sana kuliko viti vya enzi vyote vya chini ya nchi, Lucifer aliko na malaika zake, na viti vya enzi vyote viliko juu ya uso wa nchi, kila taifa, kila kabila, kila mtaa duniani. Akamketisha juu. Halafu akakuweka wewe, akasema wewe amini. Ukimwamini Yesu, amini sasa umeketi kwenye kiti cha enzi ndani yake na pamoja naye. Tumia hiyo mamlaka sasa, bomoa viti vya enzi vya chini. Ah, mbona mimi nakaa Mwanjelwa? Shauri yako kama toka. Mwenzio nakaa Iwambi, lakini nimeketi jeuri ndani ya Kristo pamoja naye juu sana kwenye kiti chake cha enzi kilicho mkono wa kuume wa Mungu Baba, juu sana kuliko viti vyako vya enzi we vyote, we Lucifer ulio chini ya nchi na malaika zako na wanadamu wote wanaokutumikia walio juu ya nchi. Ni aliyoketi juu anamwangamiza aliyoketi chini. Ajabu siku hizi walioketi chini wanaangamizwa, walioketi juu eti wanaangamizwa. Inawezekana hawajajua kwamba ameketi juu, inawezekana hawaamini. Ndio maana maombi yao wanabaki tu kwa jina la Yesu, hata jina la Yesu wenyewe hawajui maana yake. Vyote vile vilifanyika kwa ajili ya utawala wako. Amekukomboa. Ndio nasema hivi, tumekombolewa, sio tu kwenda eti tunangoja ufe uende mbinguni. No, hivi sasa tuna jina linalokata majina yote, tuna nguvu zinazochana nguvu zote. Tumeketi juu kuliko nguvu, juu kuliko vitu vyote vya enzi vya Lucifer. Ndio ukombozi tulioupata ni hivi sasa na leo. Ngoja kwenda mbinguni. Mimi mashaka toko mbinguni utaingiaje wakati umekataa kuamini vyote? Kuna kijana mmoja na familia jirani anasema bana, tena kiuongo uongo tu. Ndio nasema mbingu imeshushwa hapa ili tuishi naye, tuendeshe mambo hapa. Tumepewa jina, tumepewa nguvu, tumeketishwa pamoja naye. Mambo yaende leo. Leo we mwenyewe yapigishe goti majina yote yaliyoko ndani, yaliyotoka chini ya nchi na juu ya uso wa nchi. Leo hii we mwenyewe umeambia hayo majina yapige goti, kwa sababu umepewa jina la kuyapigisha goti. We mwenyewe Chane na kuziondoa hizo nguvu zilizotoka chini ya nchi na juu ya uso wa nchi, kwa sababu umepewa nguvu zilizotoka juu zipitazo nguvu zote mbinguni, duniani na kuzimu. Fanya kazi mwenyewe, we mwenyewe. Hao wanaokuchezea viti vya enzi vingine vimetoka chini ya nchi, vingine vimetoka jirani yako. Kuna vitawala tawala vimeketi juu ya. Sasa ukijua walokole wa kweli na wasio wa kweli, wewe waulize wachawi na waganga, wanakwambia hamna kitu pale. Kwa yule hamna pale hamna kitu pale. Tusikie ni tumeketi juu yake. Ndio kazi niliyotuma niifanye kwenu, kuziweka hizi siri kwenu. Alikufa kwa ajili ya maisha yenu ya leo. Anafanya makao na sisi, anaishi na sisi leo. Mimi naambiaga mambo ya mbinguni, ndugu yangu, si ajui. Mimi usinitamanishie vitu vya baadaye, sivijui. Halafu mimi najua kama ingekuwa shida yake ni vitu vya mbinguni, nikakae mbinguni, mbona alikuja duniani? Mbona kila kitu kakishusha duniani? Kama ajenda kweli ilikuwa mambo ya mbinguni, mi mambo ya mbinguni haya nitayaonaga nikienda. Shida yangu ni leo.
Ninazidi kutembea.
Kuna jina mbinguni, kuna makao mazuri sana kule mbinguni, kuna makao. Na mashairi nasema na wewe ni makao yetu mazuri sana, kichwa chako kinanesa nesa kila wakati.
Endelea,
Hebu funga daftari lako tuache mizaha hapa. Fanya kazi. Funga daftari, njoo huku.